Haya ni baadhi ya maneno aliyoyaongea mchungaji mmoja anayejiita Kiboko ya Wachawi kutoka DR Congo.
Shalom. Kuna vita inaendelea kati ya Israel, Amerika na Iran. Nataka nipate maoni yako kwenye vita. Unatamani upande upi ushinde? Mimi binafsi ninaiombea Marekani na Israel wawaue wa Iran wote, sio tu kuwa viongozi, waue wa Iran wote. Mimi Waarabu na Waislamu kwa ujumla, Waislamu ni wanyama, Waislamu hawanaga utu kabisa, Waislamu wana roho mbaya, Waislamu ni magaidi, na huyo Mungu wao wa mchongo Allah kwanza waga sio Mungu.
Sheikh Ahmed Bingoi Kadhi ameonyesha kuchukizwa na maneno hayo na kuamua kuandika ujumbe huu mzito kupitia mitandao ya kijamii. Ameandika, mimi Ahmed Bingoi Kadhi napenda kuiomba kwa heshima kubwa serikali ya Tanzania ichukue hatua stahiki kumtizama kwa karibu mtu anayejiita Kiboko ya Wachawi kutokana na kauli na mienendo yake inayoonekana kuchafua na kudhalilisha Uislamu. Ni jambo la kusikitisha kuona mtu akitumia maneno machafu na yenye kuudhi dhidi ya dini tukufu ya Uislamu na wafuasi wake. Uhuru wa kujieleza haupaswi kutumiwa kama silaha ya kuvunja heshima ya imani za wengine au kuchochea chuki katika jamii. Ninaonyesha masikitiko na kukerwa kwangu kwa kiwango kikubwa juu ya matamshi haya yasiyokuwa na staha. Natoa wito kwa mamlaka husika kuchunguza swala hili kwa umakini mkubwa, kuchukua hatua za kisheria pale inapobidi na kulinda amani, heshima ya dini pamoja na mshikamano wa Watanzania. Tunataka haki, heshima na uwajibikaji bila uchochezi wala matusi. Huo ni ujumbe wa Sheikh Ahmed Bingoi Kadhi baada ya kauli hiyo ya Kiboko ya Wachawi. Nadhani Sheikh Ahmed afahamu kwamba huyu alishawahi kufukuzwa Tanzania, sio? Kwa hiyo I don't think kama yuko Tanzania. Hapo labda uiombe serikali ya Kongo, ya DR Congo wadili naye. Ila kwa Tanzania alisha ondolewa na amekwisha rudi DR Congo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.